Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo ni siku ya Ijumaa kwetu, ni sayyidul ayyam, afdalu yaumin talaat fihi shams, yaumul jumaa, yaumun khuliqa fihi Adam wa udkhila aljanna wa uhbita minha. Ni siku adhim, ni akbar idul muslimin. Katika idi za Waislamu leo ndo idi kubwa. Siku ya Ijumaa ni idi kubwa sana. Inasuniwa watu kuvaa mavazi meupe, inasuniwa watu pia kumsalia kwa wingi Mtume sallallahu alaihi wasallama, na sisi wenyewe tujiongeze. Ni vizuri pia ukawaandaa watoto wako wakawa wanaisubiria siku ya Ijumaa kwa hamu, kwamba angalau siku ya Ijumaa hata pakapikwa chakula kizuri nyumbani ili waisubirie kwa hamu Ijumaa, kwa sababu inaingia katika hurumati llah au sha'air Allah, zile ishara, vitu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tulisalia Masjidi Lindi Kariakoo, na khatibu nilikuwa mie, na maudhui ya leo ilizungumzia tarbia, malezi, namna gani watoto walelewe ili jilun samaa, jilun jayidan, kipatikane kizazi kipya cha usikivu, kisiwe jilun basar, kizazi cha kuona tu kila kitu. Ilikuwa ni maudhui muhimu sana, na walifurahi waumini kwa mafundisho hayo, na hata nami nilifurahi kwa sababu kile nilichopanga kukifikisha Mwenyezi Mungu ameniwafikia. Lakini ile khutba ilikuwa ni kama biriani sasa. Lakini sasa biriani halipendezi mpaka uweke kachumbali, uweke nyama, ndo linakamilika. Au ni sawa na kanzu. Ile khutba ilikuwa kanzu nzuri imenyooka, lakini ukiweka koti, ukiweka mwaluma na bakora, basi inazidi kupendeza. Yani maana yake khutba iwe nzuri na sala iwe nzuri. Leo baada ya khutba ile alitusalisha Shekhe Rajab, Sheikh Abdallah Rajab. Kwa kweli watu walitokwa na machozi ya furaha na khushui ya kiraa. Ni kuonesha mashallah, si ukweli, ni ukweli usiopingika. Tanzania tunazo malakatu, vipaji na tunaweza mashallah. Qur'ani ile si tumezoea kuzisikia Madina tu huko zikitawalia, kwa kisomo kizuri kilichotulizana, chema chenye kupendeza kabisa. Kwa hiyo athari ya hali ya juu sana. Sheikh Abdallah Rajab alifanya mambo mazuri. Kwanza alitusomea Qur'ani, na si mara moja wala mara mbili, mwamjua. Mwamjua. Na leo alhamdulillah, kwa sababu Ijumaa kwetu ni Eid, tuko naye hapa sasa. Inna lillahi nafahatin almubadara, Mwenyezi Mungu ana ofa zake, mkizipata msiziwache. Yupo kijana mmoja zamani, wakati niko markazi hamasa ashara madhi, miaka iliyopita 15, alikuwa ni Mbukoba na msiri jina lake. Wallahi Mwenyezi Mungu alimpa sauti. Watu walikuja kwa ijtimaa, alikuwa anasoma Qur'ani, basi mpaka anaenda kurukuu, Allahu Akbar, mkasikia watu wa mikoani asema mpaka walisahau kurukuu, wanashangaa ile sauti. Wapo watu wana sauti.
Ipo kijana mmoja aliwasalisha watu msikitini, habari nzito, watu walirembea sauti ile. Alisalisha sana mpaka baadaye anatoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah. Watu wakamkimbilia kumpongeza, hani alak, kongere shekhe, ile sauti gani ile, umetumia kiraa gani wewe? Kwa sababu na yeye kichwa kimevimba sifa. Akasema sasa hapo nilipokuswalisheni hivyo mmeonaje? Ambia inatisha. Ambia hapo bado nilikuwa sijachukua udhu hapo. Subirini nitawadhe mtaelewa. Ambia la haula wala quwwata. Sauti hii ni sifa ya Qur'an. Takshair, inasisimua hata ujue maana yake au hata usijue. Bwana mmoja alikuwa akiwasalisha watu, anasoma vizuri sana, ni imamu mpaka ameza wala dhalin. Watu itakiwa waitikie amina. Ule utamu kwanza kabla ya amina wameanza kusonya. Sasa walivyoitikia vile kwa shangwe na ile furaha, wakamlevya. Akarudia tena wala dhalin. Watu wanaitikia kama yeye, amin. Akaona hii imekubalika, si awageukie nyuma, wala dhalin. Lakini kuna mzee mmoja kweli ni kipofu, ni qari, nimesahau jina lake, yuko Masri, anasoma sana. Kana yuhadithu bihadithihi, nilimsikia mwenyewe akisimulia, alikuwa akisalisha msikitini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huku nyuma akamsikia mtu ananungunika, akasema nimekosea nini? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Akaona jamaa naye anamfanyia taklid, akasema sasa huyu, hebu ngoja nimpandishie sauti. Arrahmanir Rahim, naye anapanda, Akasema mpaka anarukuu. Kwa kweli Qur'ani ina athari nzuri. Sheikh Abdallah, mimi nikupe hongera zako na Mwenyezi Mungu akuwekee katika mzani wa mema. Ninaye kijana wetu Shamiri, tunaenda naye sana kusoma pale. Mimi basi huwa mara nyingi ukisoma napenda kumwangalia usoni, na najua vita hivyo, vita hivyo. Naye Mungu kampa sauti nzuri mashallah. Mara nyingi nikienda khutba anasoma sana TBC huko. Sasa tukiwa tunasubiria Ijumaa tunaipitisha vipi? Tusikae hivi hivi, itabidi Ustadh Shamiri uanze ili umchokoze Sheikh Abdallah Rajab. Yeye anajua atatupa nini hapa ili Waislamu waenjoy, wafurahi. Karibu Shamiri, utusomee inshallah ma tayassar min al-Quran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. لقد كان لكم في رسول الله أسوة أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. وما بدلوا تبديلا. وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم وإن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم.